Kwingineko, wakuu wa usalama katika kaunti na kanda tofauti nchini wametakiwa kufanikisha utekelezaji wa ripoti ya BBI mashinani. Akifunga rasmi kongamano lililoleta pamoja viongozi wa usalama hapa Nairobi, waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i amewaambia wasitishwe na mwanasiasa yoyote anayefanya kampeni kwa kisingizio cha kufungua miradi tofauti. Mwanahabari wetu Seth Olale ambaye alihudhuria mkutano huo ana taarifa kamili.
Rege ya BBI hatimaye imefika. Itaanza kulindima kwa wakuu wa usalama katika kaunti na kanda mbalimbali za nchi. Hii leo uongozi wa Wizara ya Usalama umetangaza rasmi msimamo wake kuhusu ripoti ya BBI.
We are facilitators of democratic debate and discussion such as on the BBI report. Our president is the leader, and when our president takes a position, we queue behind that position. And for us in the security sector, we are the ones who stand ahead of the queue.
Know that you have no personal opinion on any public issue pronounced.
Katika kile kinachoaminika ni kuwalenga wanaopinga BBI, Waziri Matiang'i anawataka viongozi wa kiusalama kutotishwa na wanasiasa wanaoendeleza kampeni zao.
Do not accept to be intimidated by anybody. Stay firm and know that the responsibility we have, the charge that we have to keep, is to make sure the country is secure and this country is stable.
Mkutano huo maalum ambao ulileta pamoja wakuu wa mikoa na kaunti zote 47 vile vile uliangazia ongezeko la maambukizi ya korona.
For us, this reality has even come closer. I have lost two of my favorite chiefs.
Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Usalama Fred Matiang'i vile vile watahudhuria mkutano mwingine kama huu mwezi Disemba kuangazia masuala tofauti akiwemo BBI na vile vile usambazaji wa virusi vya korona nchini. Seth Olale, NTV, katika jumba la KICC, kaunti ya Nairobi.